Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Ah, we hata enzi za Manja alikuwa atoki mtani hapo. Manja akikaa jukwaani tu, mtani alikuwa atoki. Mtani nishampiga nje ndani hapa. Donald Ndombo Ngoma anaingia kambani. Shaona Hamisi Tambo anaingia kambani. Nje ndani. Yaani hata ukigugo sasa hivi miaka karibuni Simba na Yanga nani amempiga ndani nje ndani mwenzie? Unakuta Yanga ndo amempiga nje ndani Kolo. Kuliko yeye.
Bosi akiwa uwanjani.
Bosi akiwepo uwanjani lazima kinuke, yaani kama rais akiwa uwanjani.
Sasa inatengeneza pressure kwa wachezaji.
Hamna pressure inayotengenezwa zaidi, wanaotengeneza hali ya kujiamini na confidence inaongezeka zaidi kwamba yani unaona kabisa kwamba Mayele kuna kitu atakiongeza, yani kuna kitu atakuofa zaidi ya pale. Ushaona? Ndio maana hata kama rais akiwa uwanjani mwenyewe unaona. Yani kitendo cha rais kuwa uwanjani tu, ndugu zetu hawa, hata tukacheze juu lazima wafe, hata tukacheze kwa moyo, ila kishasikia tu rais yuko uwanjani, atoki.
Juzi chama la taifa limepoteza pale kuna waziri mkuu, lakini timu ya taifa imepoteza kwa waziri mkuu.
Chama timu ya taifa simuunganika na wachezaji wengi kule. Unaona kuna akina Shabalala, kuna akina Kapombe wakiunganika ndio unakuwa baba bye bye. Lakini yote kwa yote ndio taifa kwanza. Lakini ukishasikia tu kwamba Yanga anacheza na timu fulani, rais yuko uwanjani. Ah, wewe utoki.
Sasa mashabiki wa Simba wameanza kwenye mitandao, wamesema bosi GSM amesafiri na timu, yeye anadhamini pia baadhi ya vilabu vingine, kama analeta upendeleo hapo.
Yaani hautoki. Ya kwao ameshawashinda. Ukiona mtu anaanza kuongelea nyumba jirani, alafu nyumba yako nyumba kwake anashindwa kuiongelea, unajua kabisa kwamba ya kwake ameshamshinda, anaanza kutafuta furaha kwa jirani. Siku zote furaha unaipata nyumbani kwako na familia yako. Ukiona shabiki wa Kolo anaanza kumuongelea sijui GSM sijui nini nini. Umeona sasa, yani ndio kama vile vile unarudi pale mashabiki wanamuongelea nani GSM. Sawa. Bosi wao anamuongelea nani Mayele. Nyumbani kwao. Nyumba ishawashinda. Ukiona wanatuongelea sisi, sisi ndio brand sasa hivi Yanga Afrika. Utamuongelea nani kama sio Yanga? Lazima uongelee Yanga upate content. Lazima, kwa sababu kusema Yanga vibaya ajira. Simuona kuna wachambuzi wanasema Yanga vibaya. Hiyo ni ajira hiyo. Watu wanalipwa. Sawa. Yaani kuongelea kwa namna yoyote tu tofauti. Na hata kama tumeshinda klabu ya Afrikeni kule kwao, lakini watu bado wanaendelea kuongelea vibaya Yanga. Unataka tukufanyie nini? Yanga ikufanyie nini? Tanzania kuna timu ambayo imemtoa Mwarabu nyumbani kwake? Tanzania hii hakuna, unakuta zaidi ya Yanga tu. Piga kule nyumbani kwake, lakini bado anakuja hapa wachambuzi wanachambua chambua matembele wanasema vibaya Yanga. Kwa hiyo kuisema Yanga nayo ni ajira. Acha waendelee tu kuisema Yanga vibaya. Na naona kabisa kwamba hatua hii tuliofika sisi tunaenda mbali zaidi. Unaona? Sisi sasa hivi ile sio kufananishwa na hao ambao kwamba kishafika robo tayari wametaga. Sisi tunataka kwenda mbali zaidi, tunataka kuhakikishia kwamba miaka yote tulikuwa tunajaribu, tushajua namna ya kujifundisha. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo tunaona kabisa tunapiga robo, tunapiga nusu, kuja na ndoo hapa. Yote inawezekana. Ya kutokana na kikosi tulichokuwa nacho na technical bench jinsi tulivyojiandaa, na ukiangalia hivyo morali ya bosi anayoitoa kwa mashabiki, anayoitoa kwa wachezaji. Kwa hiyo kuna kitu tunazidi kujiongezea. Kwa hiyo unaona msimu unaokuja hii robo finali sisi yaani hatupigii hii robo finali, yani tunapigia sisi kwenda nusu, kwenda wapi mbele mbele huko ndio kitu ambacho tunapigia.
Mashabiki wengi wa Yanga mnategemea kuiona ndoo ikija hapa. Hii ndoo ikija hapa sitakuwa sio mchezo, maana ile ligi kuu tu msimu uliopita tumeona shughuli yake ilivyokuwa.
Ya, ligi kuu ya msimu uliopita tulikuwa tunataka kuonyesha kwamba namna ya kushangilia ubingwa. Ubingwa unashangiliaje? Sio tu ukishapata ubingwa tayari unachukua kombe lako unalifumbata hapa basi umemaliza. Si umeona pale tukuletewa gari ya gorofa 3. Msimu huu unaona kabisa kuna gari ya gorofa 5, helicopters zinagawanywa huku na huku, msafara mpaka mashabiki na sisi tutakuwa na magari yetu siku hiyo.
Hiyo ligi kuu au ndoo ya CAF?
Hiyo ligi kuu hiyo. Achana na CAF kwanza. CAF ndo nakuja huko. Tumeanza ligi kuu tunakuja CAF. Kwa hiyo unaona kabisa msimu unaokuja huu msimu huu bado mechi kama mechi mbili tu. Nikishacheza na Kagera tarehe 16 kuna mtu anitangazia ubingwa. Kwa hiyo unaona kabisa ule ubingwa mimi nataka lile kombe ikiwezekana walizungushe kwanza liende huko, alafu tukalipokelea airport. Ushanielewa? Tukishalipokea airport ndio tunaanza pale msafara. Helikopta 3 juu, sawa, gorofa gari la gorofa 5, sawa, na msafara wa mashabiki na magari yao. Ushaelewa? Mbele vingola. Du, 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 du. Tunakuja. Kwa hiyo tukishafika pale Msimbazi vyote vinaisha mafuta. Bu. Sawa? Vikishaisha mafuta hapo tunaweka kambi kama siku 3 siku 4 hivi. Mpaka mafuta tunatuma wakachukua hivi mafuta kwenye vidumu waje kututilia pale, tuwashe gari, twende wapi? Jangwani nyumbani. Sasa hilo trailer kombe la kafu. Itabidi kwanza tuzunguke nalo Tanzania mzima. Tanzania mzima itabidi tuzunguke nalo.
Ukiona shabiki yoyote wa Kolo amevaa jezi ya Simba, jezi ya Makolo, basi atapiga nalo picha bure, sawa, na atapewa hela ya kula na garibi. Sawa, hiyo ndio mikakati tuliojiwekea. Picha watapiga kwa sababu hawa ili kombe wao ndio watakuja kupiga nalo picha tukiwa tumelichukua sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo tutakuwa kupiga nalo picha bure, shabiki wa Kolo na hela ya kula unapata. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo. Mchawi avae jezi tu ya Kolo. Unapiga picha unapewa na hela ya kula. Hilo kombe la kafu sisi ndio tunalileta hapa Tanzania hii. Ndio tumeshaanza tayari. Umeona mvua ya kwanza ndio inakuwa ya kupandia. Ushaona? Na sisi tayari tushapanda. Kwa hiyo tunachotarajia sasa hivi si kuvuna tu mema, yaliokuwa mema. Tuna kikosi bora, tuna wachezaji ambao wana fighting spirit, wanapambana, umeona, hawakati tamaa kila siku, umeona. Kwa hiyo yote kwa yote tuendelee tu kusupport timu yetu, tunaona kabisa inafika mbali. Yeah.
Tumalizie na hili kwa mpinzani wako. Mpinzani wako unamuona wapi kwenye klabu bingwa Afrika? Tunaona kila wiki anafanikiwa kuingiza wachezaji kadhaa ambao wanafanya vizuri. Tumeona Chama, tumemwona Baleke, tumemwona Shomari Kapombe, tumemwona Sadio Kanouté. Sasa hivi pia kuna mabao makali ambao wanashinda. Juzi wamepata goli moja, lakini goli ambalo washaanza kulitabiria kwamba linaweza likawa goli bora la CAF. Msimu uliopita tuliona Sako alichukua goli bora.
Ukiona sasa watu wanaanza kuimba imba kwenye kiatu, kuna namna ambavyo wameshindwa mashindano. Hata ukiangalia kwenye ligi kuu msimu uliopita, baada ya kushindwa wakaanza kumuongelea George Mpole kuchukua kiatu. Kwa hiyo walikuwa tayari wao washafeli, hawana plan B ya kutafuta namna kwamba tunachukuaje ndoo, kwa sababu yote kwa yote ukiachana na hizi zawadi zinazotoka kwa wachezaji, mwisho wa picha tunataka nini? Tunataka kombe. Kwa hiyo kama wameshaanza kuanza kuimba kwenye magoli, sijui nini, tayari washashindwa. Si ndoto zetu kwenda kuchukua ndoo. Ama mambo viatu sijui nini, sisi hamna mchezaji ambaye anacheza peku. Au wachukue maviatu, wachukue viatu vya mtumba, wachukue sijui lile dundo lile la nini kanyini lile, watajua wao wenyewe. Sisi lengo letu ni kufika robo finali, kwenda mbele, kuchukua nusu finali, kwenda huko, yani kwenda huko mbele kusikojulikana, mpaka tukaseme kwamba kafu wenyewe kwamba hapa mlipofika ndio mwisho. Ndio kitu tunachokitaka sisi. Haya mambo ya viatu, mambo ya nini, hawa wanaolalamikia viatu, wanaosema sisi sasa hivi sisi tupo kwenye kombe la Luza. Ukiangalia huyo mchezaji wao alichukua kiatu cha goli bora, alikuwepo kwenye kombe hili hili. Sawa, hizo zote ni dalili za watu wa kufeli. Ukiona wanaanza kuonea viatu sijui nini, sisi tunataka kufika mbali. Hatutaki mambo ya viatu, hatutaki mambo ya goli bora. Hawa watatu watu kikosi bora. Kwani kikosi bora kinacheza lini? Maana nasikia tu kikosi bora kaingia fulani. Kikosi bora sio kaingia, kinacheza lini kikosi bora? Eh? Iko kikosi bora chao kinacheza lini? Maana nasikia tu kaingia kwenye kikosi bora. Kaingia wanataka kucheza na nani? Na Real Madrid. Wao hata waingize kikosi kizima, kikosi bora. Sisi Yanga kama Yanga, plani yetu kufanikiwa kupigania kile kitu ambacho tunakipigania. Kwa sababu wao Al Ahly unawasikia hao wamefuzu jana. Wanapigania nini? Hawapiganii viatu. Huwezi kusikia eti Al Ahly wanafurahia eti kwa wamepigania viatu. No, na huu unaona huu ni mtego huu. Wewe kwa performance ya Mamelodi wanashindwa kutoa wachezaji bora eti kwenye kikosi cha nini? Kwenye kikosi chao wanashindwa kutoa wachezaji wawili watatu. Wewe uone kama mtego. Ila wao waliofeli wanaambiwa wametoa wachezaji wanne. Wewe uone si dalili ya kufeli. Kwa hiyo mwisho wa siku unasifiwa, kichwa kinajaa. Hauna tena plan B yoyote na unaipata. Unakuwa tayari ushamaliza kwa sababu ushaingiza wachezaji watatu kwenye kikosi bora sio cha wiki, akijulikana kikosi bora chenyewe kinaenda kucheza na timu gani. Tayari ushavimba, ushajaa, basi umemaliza. Sisi hatuko hivyo. Sisi plan yetu kufika mbali. Mwamba, yani sisi tukae sasa hivi kushangilia eti Aziz Ki kafunga goli. Sisi tunashangilia Aziz Ki katupeleka hatua inayofuata. Sio kwamba eti amefunga goli kule kwenye goli bora. Sisi kufanya sisi hatutaki hivyo. Sisi sasa hivi tunashangilia kwa sababu tunataka kufika mbele zaidi. Kuwa top Afrika. Hatutaki sisi mchezaji azungumzie mchezaji mmoja mmoja kwamba eti mchezaji mmoja sio kafanya. Tunataka yani ile brand ya Yanga ikue. Sawa, ikue kwa kuzungumziwa Yanga. Kwa hiyo utakapomzungumzia Aziz Ki unazungumzia Yanga. Hatutaki kumzungumzia Aziz Ki peke yake. Brand ya Yanga tunataka kukuza brand. Ushanielewa? Brand ya Yanga ikikua, hata sisi mashabiki unaona kabisa tunanenepa, tunavimba, tunatamba mtaani. Huyo mchezaji anachukua kiatu, mwisho wa siku anaenda kwenye timu hiyo iliyoshuka daraja. Utaendelea kumshangilia huko? Shabiki hahami timu. Ushaelewa? Ila mchezaji anahama timu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapigania kukuza brand ya Yanga. Hawa wachezaji kazi zao ni kutumikia klabu, wakishamaliza mkataba wanaenda. Kwa hiyo sisi tunaipigania kwamba tukishalichukua lile ndoo la huko duniani huko, sawa, likija pale hata mchezaji akiondoka ndoo si imebaki. Ndio maana unasikia hao Al Ahly wamechukua hii ndoo mara 10 si mara 12, sawa, lakini ukiangalia kwenye mara 3 mara 4 waliochukua wachezaji wengine hawapo, lakini historia inabaki wapi? Kwenye klabu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?